بسم الله الرحمن الرحيم. ورتل القرآن ترتيلا.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahil Karimil Mannan alladhi khalaqal insana 'allamahu al-bayan wa salla wa sallama ala sayyid walad Adnan afsahi insanin unzila alayhi al-Quran wa alihi wa sahbihi wa man tabi'ahum bi ihsanin. Amma ba'd. Tumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kutuwafikia kukutana mara kwa mara mpaka leo Ramadhani tena imeshafika katika kumi la mwisho. Tukutana kwa ajili ya kukumbushana kusoma Qur'ani kwa namna ambayo itakakumridhisha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kwa namna ambayo itatukurubisha kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Yatakana kila mmoja afanye hesabu ni kiasi gani amesoma Qur'ani na ni namna gani amepata kitu gani tangu Ramadhani ingie mpaka leo, amepata kitu gani. Hili ni jambo kubwa sana, lao tutalizingatia tutafahamu kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala bila shaka atupenda na ametupangia mingi sana ambayo insha Allah Ta'ala yatakuwa ndio akiba yetu kesho akhira tukifika kwake, na mojawapo ni kusoma Qur'ani kwa vizuri. Leo tukianza na harufu yetu, harufu ya fai, tukiendelea na harufu ya fai ambayo ni harufu ya 20 katika harufu za Qur'ani. Harufu hii ni yatamkwa mbele ya mdomo, katika sehemu ya mbele ya mdomo. Harufu hii ni yatumia meno, kadhalika yapitisha sauti na pumzi. Ni katika harufu ambazo ni dhaifu na hazina mshindo mkubwa, na ni harufu ambayo pengine ukitozingatia na ukitoitia akilini utakuta pengine umeipita harufu hii bila kuitaja inavyotakikana. Kwa hivyo inshallah katika maelezo yatakayokuja tutafahamu namna gani ya kuitamka harufu hii ni yetu ya fai ambayo tutaieleza insha Allahu taala. Makhraj ya fai kama tulivyotanguliza kwamba ni yatoka katika sehemu ya mdomo, sehemu ya mbele ya mdomo ndio ipo inapotoka fai. Ncha ya meno ya chini, meno yako ya chini yake kwenye ncha ni sehemu ya chini ya meno ya juu. Meno yako ya upande wa juu mawili haya, sehemu yake ya chini kwenye ncha yake upande wa chini kabisa, hapo hugusa sehemu ya mdomo kwa ndani, hugusa sehemu ya mdomo kwa ndani, ndipo inapoweza kutoka harufu ya fai wakati pumzi na sauti yako ikisukuma, na hizi vikiwa vimeshikana vimegusana, si hazigusani kabisa kama tunavyoelewa kwamba lao utashikanisha kabisa hakuna kitu kitakachokupita, na hapo pengine harufu iweze isipatikane, lakini wagusa kwa namna ambapo sauti na pumzi zitapita. Ukisoma af af, hapo itakuwa imetoka fai vile inavyotekana. Ndani ya mdomo na ulimi wako hazina kazi yoyote. Huwa hizi mbili, mdomo na ulimi wako, hazina kazi wakati unapotamka fai. Kwa hiyo hii ni harufu ya fai, ni harufu ambayo kama tulivyoeleza si ya tafkhim, ni harufu ya chini, ni harufu ya tarqiqi peke yake. Harufu hivi ndivyo tunavyoona namna ya fai inavyotoka hivi, kama tunavyoona meno ni haya hapa na mdomo wako ambao kwa hapa kuna mbele ya mdomo ni hapa, alafu ndani sasa ndipo panapotoka hii ni harufu yetu ya fai. Ukigusa mdomo katika meno katika mdomo ndipo panapotoka hii ni fai. Bila shaka harufu ya fai kama tulivyoeleza kwamba ni harufu ambayo yatoka katika makhraj ambayo ni ya mdomo, na makhraj ya mdomo inayo harufu nyingi ambazo zatoka sehemu kama hiyo, na bila shaka pengine mtu katika kusoma harufu kama hii ni itakuwa ikipambana na harufu nyingine itakuwa ina ahkami, pengine ina makosa, ina na mambo kadhaa wa kadhaa yatakayo kufuata. Inshallah ni hukumu ambazo ni za hii harufu ya fai, kwamba ikipambana na ahkami gani italeta itakuwa vipi.
Nayo nini mmoja wapo ni masala ya al-qamari al-tarif al ambayo huyatiwa katika mwanzo wa vilma, kama hapo katika fai tumeona kwamba tumesema kwamba fai ni al-qamaria. Al-qamaria ni kwamba hii ni lamu yake ya fai yatolewa sawa sawa kama inavyotolewa al ya qamar. Ukisema al-qamar, al-qamar, na hii ni hapa ni kama mathalan tukisoma katika al-Furqan, utasoma sawa sawa al-Furqan, al-qamar, utaitoa lamu safi bila shida yote. Kwa hivyo hii ni lamu hapa yatoka ni lamu al-qamaria. Kadhalika hii ni fai ikipambana na nuni, ikipambana na nuni, nuni ikiitangulia, yani nuni ikiwa mwanzo. Kuna tofauti, mara nyingine nasema nuni ikitangulia ama hii ni harufu ikitanguliwa na nuni, lazima tuwete akilini masala ikitangulia na ikitanguliwa ni maneno mawili tofauti. Kwa hivyo nikisema nuni ikitangulia ni kwamba nuni ije mwanzo alafu baada yake ije hii ni harufu tunaizungumza. Kama pahala kama hapa nuni ikitangulia ikiwa ina sakna, basi fai ikija baada yake inakuja na ikhfai. Ikhfai, nuni yafichwa ndani ya fai na kuna naghuna kama tunavyofahamu katika yunfiquna mathalan, yunfiquna, yunfiquna, tutapeleka meno yetu pale pahala panapotoka fai na tulete mvumo, kisha baadaye hapo itapatikana ghuna, na tukiacha ndipo panapotoka fai ile ambayo inaandika yunfiquna, yunfiquna. Kadhalika hii ni fai ikipambana na mimu, kwa kuwa ni harufu zitoka sehemu moja kwenye mdomo zote mbele, ikipambana na mimu. Tumesema nuni yatoka karibu ya kumekuwa na nini? Kumekuwa na ikhfai. Lakini mimu kwamba yatoka sehemu moja lakini hayaziwezi kutangamana, haziwezi kudhihimishwa kama mimu katiwa ndani ya fai. Kwa hivyo hapa ni lazima ufanye bidii uipambanue zaidi, uidhihirishe zaidi, ambayo inaitwa idharu ashafawi. Itabidi ukisoma usome kwa nguvu zaidi. Wa in kuntum fi raibin, wa in kuntum fi raibin, wa in kuntum fi raib tum. Na ukitaka kutoa vizuri kama tulivyozungumza katika tutavyokueleza katika harufu ya nuni na harufu ya mimu kadhalika, kwamba hii ni mimu na nuni zina ghuna zenyewe asili yake zina ghuna, haziwezi kutoka bila kutoka sauti ya puani. Kwa hivyo ukitaka kuitoa vizuri, kuntum fi raibin, kuntum fi raibin, hii ni baina ya mimu na fai zitawachana namna gani, na hali ni harufu zitoka sehemu moja. Ima utafanya kalkala kuntum fi, kuntum fi, kuntum fi raibin, itakuwa ni kama mfanya kalkala kiasi. Ama pengine kuna sampuli fulani ya idghamu ambayo unataka kuizua pengine ambayo pengine haiko, na hilo pia litakuwa ni kosa. Kwa hivyo utaleta idghamu, utaleta ghunna kidogo, tusema kuntum fi raibin, kuntum fi raibin. Kwa hivyo hapo itaweza kutoka kwa vizuri na italeta hii kitu kinachoitwa al-idhharu ashafawi. Al-idhharu ashafawi utaitoa kinamna hiyo. Yafuatayo ni mifano mbalimbali ambayo yatatusaidia sisi kufahamu vizuri zaidi ili somo letu la fai. Mfano ni al-falaq, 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 falaq, as-saffat, as-saffat, au katika saffati wa yaqbidn. Kadhalika fasabbih, fasabbih, wal anfa bil anfi. Zote hizi ni mifano ya fai. Hapa mwisho tutaona kwamba kuna na masala ikhfai, wal anfa kwa fataha, bil anfi kwa kasiri. Zote hizo ni lazima ulete ikhfai na ulete kwa ghuna kama inavyotakikana. Afnan, afnan. Ukitaka kuidhihirisha harufu vizuri kama tulivyotanguliza ni kwamba utaleta kwa hamza fatha a kama hapo afnan, itatoka vizuri na utaisikiza kwa sababu mdomo utakuwa uko wazi, a mdomo uko wazi. Sasa ukitaja ile harufu inayofuata kila kitu Wachaenda kwa wepesi pale panapotarajiwa. Afnan, kadhalika al-afaq, sanurihim ayatina fil afaq, afaq. Kadhalika liyanfiru, liyanfiru, ikiwa katika nuni ikiwa kwa pamoja ama katika vilma mbalimbali zote waweza utekana ulete ikhfai na huna. Saf, safra, safra, usijaribu baina ya sadi ambayo ni mustali na re ambayo nayo pia ni mustali, ni mufakham. Jaribu usitie fai nayo ikawa itakuwa na harufu kama ya tafkhim, iwe sa ina tafkhim, ina kunenepeshwa sauti fai, lakini ni ya chini. Saf, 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 rau, saf, rau. Hivi ndivyo tunavyotekana tutoe. Taib, fasayakfikahumullah, fasayakfikahumullah, fasayakfika. Fa hii ni fai na sini ziko karibu, zafanana kiasi, zote ni harufu ambazo zapitisha pumzi na zatoa sauti na zina udhaifu takriban wa kukurubiana. F, s, takriban ni vitu ambavyo sifa zake zinaweza kuwa ziko karibu tamali sana. Wakati ukisoma fai fasaufa, ujaribu isiwe kwamba ile fai yako sio dhaifu, waweza ukatoa fasayakfika, fasayakfika, fasayakfikahumullah, fasayakfikahumullah, lakini fai yenyewe haisikiki. Fasayakfika, hakuna mtu anayesikia fai, ni lazima usome fasa, fa, fa, fasayakfika, fasayakfikahumullah, fasayakfikahumullah. Hivyo ndivyo unavyotekana uitoe, toke isikike, japokuwa yenyewe haina nguvu, lakini sasa sharti na wewe uisaidie kwa kiasi isije ikapotea kabisa, kwa sababu yenyewe asili yake ni dhaifu, harufu ya fai. Liyanfiru, na mfano wa hayo. Alam tara kaifa faala, alam tara kaifa faala rabbuka bi ashabil fil, alam tara kaifa faala, kaifa faala, kaifa faala rabbuka bi ashabil fil, bi ashabil fil. Na mfano wa hayo. Hii ndio mifano ya harufu ya fai ambayo tukiyafanya tamrini, tukijizoweza, insha Allah taala itatusaidia. Lilobakia ni kuelezana makosa ambayo hutokea katika hii ni harufu ya fai. Kama tulivyoeleza, moja ni udhaifu. Harufu ya fai tumesema kwamba ni harufu dhaifu, kwa hivyo ukitoa jaribu usitoe kwa namna ambayo haitosikika, ukawa utaitoa, utaikata haraka haraka, sauti yake hutoipa nguvu ya kutosha, ikawa haitosikika. Fakatharakum, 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 tafaluna, tafaluna. Mfano mwingine ni hiyo kwamba pumzi lazima ipite. Tafaluna, tafaluna, usikate tafaluna, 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 pale itakuwa ni makosa. Kadhalika jaribu fai usiipatie katika, usiifanye kwamba ni harufu pengine nzito, ikawa pengine kama adhafadia, adhafadi, adhafadia. Jaribu dhadi ni harufu nzito, mbele kuna fai alafu kuna alif. Jaribu ile fai isitoke na tafkhim ya dha, dhafadia, adhafa, ka adhafa, ikawa pengine utaifanya dhafadia, hapo utakuwa umekosea. Takana tusome adhafadia, adhafadia. Hivi ndivyo inavyotakikana fai itoke, isitoke kama harufu ya ambayo ina stila, ama pengine ikawa pengine adhafadia, adhafadia ikatoka kama v, kama v, pengine ukaipa nguvu ya zaidi mpaka ikawa itazidi kile kipimo kitakikanacho iweze kutoka fai kama v. Au mara nyingine pengine ukaigonga ile fai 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 ikatoka kama p. Lazima utahadhari Na ujaribu Mwenyezi Mungu akutuafikie yenye kheri insha Allah Taala, atuafikie tuweze kusoma Qur'ani kwa vizuri, tuweze kutaamali, tumridhishe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa kusoma kitabu chake anavyotaka. Atujalie min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana. Wa shukran minkum, jazakumullahu alkhair. Subhanaka wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik.